Karibia utazame mambo mazuri. Mambo mazuri hataki haraka. Siku hii ya leo nimekuandalia kitu kimoja ambacho ni kizuri, kinakufurahisha, hata mimi kimenifurahisha. Na siku hii ya leo utakuwa na mimi Samuel Lucas. Kipengele kizuri ni ucheshi, ambacho utafanyaje? Utafurahia kwa mambo mbali, kwa nafasi mbalimbali, kwa kuhama sehemu, kwa kutafuta sehemu uweze kutazama vizuri. Siku moja hakimu sasa yuko mahakamani anasimamia sasa, anataka kuhukumu. Watu wanapiga kelele, hatutani. Hakimu hakuna kelele, mbona zinazidi humu? Humu itakuwa kama soko sasa hivi. Ili itakuwa soko, ili itakuwa soko. Kama kawaida, kipiga kelele wanagonga kale ka nyundo na kale ka nini kale ka kugongea pale. Gu, gu. Anagonga kwa anasema oda, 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 oda. Huku akiwa anagonga unatakiwa ukae kimya. Haitakiwi kuwa unapiga kelele kelele, hamna. Mmoja alivyosikia oda, oda hiyo. Oda. Si unajua tena masuala ya matumbo. Akaanza kusema chips na kuku, chips na kuku. Hata aziendani una oda. Ukiwa mahakamani hutakiwi kusema chips na kuku. Unatakiwa useme aha, hapa natakiwa nikae kimya. Yeye akasema chips na kuku. Baada ya kukaa kimya, yeye anasema chips na kuku. Kumbe hata haiendani bana pale. Kwa mimi nilikuwa nakwambia, mambo mazuri hataki haraka. Oda ya kukaa kimya sio oda ya kufanya kupata vya bure.